Uhifadhi wa mazingira ni jambo jema na ni jambo zuri ambalo kila mmoja anapaswa kulifuatilia na kuliekea mkakati ili kuona kwamba anapata ustawi mzuri wa maendeleo yake. Angalia wenzetu wa Makoongwe walivyoweza kuwekeza katika zao la pweza na ni vipi basi walivyofaidika na uhifadhi huo na uwekezaji huo kwa sasa. Ni jambo la kupigiwa mfano na ni jambo la kuiga, na kila mmoja anapaswa kuhifadhi mazingira kutokana na sehemu aliyo.
Hii ni miongoni mwa faida na ni sehemu ya uchumi buluu. Wito wangu ni kwa wananchi wa maeneo ya visiwa vidogo vidogo na maeneo mengine ya kando kando ya bahari, tuendelee kuhifadhi mazingira yetu, tuendelee kuwa na hifadhi za samaki, kwa sababu faida ya hifadhi ni kubwa, na hii ni sehemu ya uchumi buluu kama ambavyo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 8 inavyosisitiza wananchi waendelee kuhifadhi maeneo yao kwa ajili ya hifadhi. Mimi wito wangu ni kwamba uhifadhi una faida nyingi, na kwa sababu uhifadhi una faida nyingi, tuendelee basi kuhifadhi maeneo yetu ili tupate rasilimali zitokanazo za bahari, yakiwemo samaki, pweza na jamii nyingine ya samaki wa baharini kama hivi. Wito wangu tuendelee kuhifadhi. Asante.
Kiwango cha uvuvi kulinganisha na changamoto za kukosa chombo cha doria, kwa sababu bado kuna watu hawajatuelewa baadhi yao, na wanaingia kuvua katika kufanya hujuma nyakati mbalimbali hususan za usiku, na kwa sababu wanapokuwa wanavua tunakuwa hatupati kuwafuata. Hizo ni changamoto kubwa ambazo kwa tuko nazo. Lakini pia mafanikio ya Mkuba au ya hifadhi hii imetuletea chombo kinachoitwa Mkuba, ambao kuwa Mkuba huo umeunda vikundi visivyopungua 6 ndani ya shehia ya Makoongwe, na wakatuletea shilingi milioni 11 kwa ajili ya uendeshaji wa vikundi hivyo, na vikundi hivyo vinaendeshwa na wanajamii wenyewe wa Makoongwe ikiwa chini ya usimamizi wa hifadhi ya Makoongwe.
Faida kubwa tunayoipata kwenye uhifadhi kwanza ni kwamba ili eneo samaki walikimbia sana, ilikuwa ni adimu adimu adimu. Lakini kwa sasa samaki katika eneo hili hapa utafikiria tuko Misali au uko Misali basi tunawashinda. Kwa sababu sasa hivi samaki anapenda paa juu, kitu ambacho kilikuwa kishapotea hicho samaki. Pweza sasa hivi unamkuta mpaka chini ya majabali hayo karibu karibu haya, wakati kitu ambacho ni nadra kabisa, na kwa sasa ni sehemu kubwa ambayo hutomkuta pweza namna hiyo, isipokuwa lazima uende huko kwenye maeneo maalum.
Uamuzi wenu wa kuamua kwamba tunahifadhi na tunaweka muda maalum unakwenda sambamba na maazimio ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya kuhakikisha kwamba rasilimali zinazotokana na bahari zinatumika vizuri. Kwa nini mmeamua kuhifadhi? Sababu kubwa mtakuwa mnayo, mnaijua nyinyi wenyewe. Lakini nadharia ya kuhifadhi hasa kwenye bahari ni kwamba unawasaidia mazalia ya samaki na samaki wachanga wachanga wasiuliwe, au sio? Maana miongoni mwetu wapo ambao wasioelewa umuhimu wa hifadhi. Wapo watu ambao yeye anataka leo akatie nyavu na kesho akatie nyavu, maana kila siku. Kwa hivyo hata akipata vile visamaki vidogo vidogo, yeye hajali kwamba hawa ukiwaacha baada ya muda fulani watakuwa wakubwa, ndio wataleta manufaa zaidi. Kwa hivyo nyinyi mmeliona hilo mkasema tusivue wachanga wachanga, tuwaache kwa muda maalum ambao huo ni wa kitaalamu. Nyinyi mnajua kitaalamu kwamba kumbe kwa muda wa miezi 3 pweza ukimwacha ambaye hana hata robo kilo, ukimwacha kwa muda wa miezi 3 anaweza akafikia kilo ngapi? Mpaka sita. Mnasema mni wenyewe. Kwa hivyo hii ni masuala ya kitaalamu, yasingekuja tu kama hamkufanya na utaalamu. Kwa hivyo kuna maana kubwa kwenye kuhifadhi viumbe hai vya baharini vilivyomo kwenye bahari na maeneo yetu ya hifadhi, na hii ndio sehemu ya uchumi buluu, kwa sababu sehemu ya uchumi buluu ni kuifanya bahari na rasilimali zitokanazo na bahari ziweze kutumika kwa manufaa zaidi. Kwa hivyo mimi napenda niwapongeze tena kwa sababu mlichoamua kukifanya mmekifanya kwa manufaa yatokanayo na rasilimali za bahari yaje kwa wingi zaidi, na hili ndio lengo la serikali. Kwa hivyo na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, mimi nikiwa mkuu wa wilaya Mkoani, napenda niwapongeze sana kwa dhati kwa maamuzi yenu haya. Kwa hivyo wito wangu kwenu wanajamii ya Makoongwe, kama tuna hifadhi katika eneo la karibuni, basi kama tuna uwezo wa kuhifadhi kwenye bahari kuu, hebu tusogee mbele kidogo, tusogee kwenye bahari kuu tuhifadhi, kwa sababu ninavyoamini mimi, kama unasogea kwenye bahari kuu unaweza kuhifadhi kwenye bahari kuu, ina maana uwezekano wa kuvua samaki mpaka wenye kilo zaidi ya 1000 2000 inawezekana. Tunaweza tukapata samaki wakubwa wenye uwezo wa kilo nyingi kama tutaweza kuhifadhi bahari kuu.